Lakini hii aloe vera pembana ni maalum sana katika dunia nzima, inapatikana katika Zanzibar, na kwa Zanzibar hii basi kwa wingi inapatikana katika kisiwa cha Pemba, maeneo ya vitongoji, mimea hii imeota kwa wingi sana. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni adimu sana duniani na ni kitu ambacho ni cha thamani sana kwa Zanzibar, na tunajivunia kama Zanzibar kuwa na mmea wa kipekee dunia nzima ambao kwa jina la aloe vera pembana, na tuna sampuli iko hapa katika taasisi yetu, tunayo, tunaienzi vile vile, na tafiti za awali zimeonyesha ufanisi mkubwa sana wa mmea huu katika matumizi mbalimbali ya dawa kwa binadamu. Katika kile kijiji ambacho hii mimea inapatikana kule Pemba, wanaitumia kama dawa za asili katika magonjwa mbalimbali kama ya ngozi, magonjwa ya homa za kitoto, magonjwa mbalimbali ya mwanadamu. Lakini na sisi katika tafiti zetu kama taasisi ya utafiti wa afya, kwa tafiti ambazo za awali zimeonyesha ufanisi mkubwa sana na zimeonyesha ubora maradufu ya ule aloe vera ya kawaida kwa kweli. Na tunaendelea na tafiti hizo katika upande wa masuala ya ngozi, imetuonyesha kwamba ina mafanikio makubwa sana ya kutibu magonjwa kama fangasi na magonjwa mbalimbali ya ngozi na mapele ya ajabu ajabu na yasioisha kwa watoto. Pia ina ubora mkubwa sana dawa hiyo. Pia magonjwa ya ngozi ya kina mama na ya kina baba, lakini pia katika kutengeneza wellness ya mwili kwa ujumla, kwa kunywewa inakuwa inasababisha mwili unakuwa katika nguvu zake za kawaida na za asili zaidi. Lakini pia katika magonjwa mbalimbali kama vile ya moyo, ya figo, pia imeanza kuonyesha kuna dalili za ubora katika kutibu maradhi hayo mbalimbali, na maradhi ambayo yanasababishwa na maambukizo ya bakteria na maambukizo ya virusi katika mwili wa binadamu. Tafiti katika taasisi yetu juu ya aloe vera pembana bado inaendelea, na taarifa za mwanzo ni kwamba zina matokeo mazuri sana yaliyotupa moyo sana kuendelea na tafiti ya.